Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, tunajitosa uwanjani kukabiliana na swala la kuzorota kwa maadili ya sekta ya uchukuzi wa abiria kote barani. Tunauliza kulikoni? Baadaye tutakufahamisha ni kina nani waliobobea katika nyanja za kupeperusha taarifa kupitia YouTube, donge lao nono na jinsi vijana wanavyoweza kujifaidi. Kisha tutaangazia jinsi mabaki ya kielektroniki yanavyotumika kuunda vibonzo vya kielektroniki almaarufu robots. Kutoka Nairobi, Kenya, ahlan wa sahlan wa marhaban na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara kutoka Afrika na kwingineko. Tunakuletea uchambuzi, maelezo ya kina na maoni yako. Wanakwetu wananiita Zawadi Mudibo. Ni afueni kwa watumizi wa usafiri wa umma nchini Kenya, na nitakueleza ni kwa nini hivi karibuni. Hii ni baada ya jimbo la Nairobi kuondoa marufuku ya magari ya umma kuingia katikati mwa mji. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Marufuku hiyo, kando na kusababisha msongamano wa magari, iliweza kuwaghadhabisha abiria baada ya kulazimika kutembea muda mrefu kufikia katika maeneo yao ya kazi. Gavana wa Nairobi alifokewa mitandaoni kwa hatua hiyo, na tutaangazia baadhi ya semi zilizosheheni. Marufuku hiyo ilidumu kwa saa 24 tu kabla ya kubatilishwa. Nikimnukuu, alisemaje? Nimesimamisha kwa muda marufuku ya magari ya umma kuingia katikati mwa mji wa Nairobi. Hii ni kutokana na jinsi watumizi wa sekta hiyo walivyotatizika. Usafiri wa umma barani waonekana kutokuwa na mpangilio mwafaka, na hali sawia na hii inashuhudiwa katika miji mingine kama vile Cairo, Kampala na Lagos. Lakini mataifa mengine yanaonekana kupiga hatua, na tutaangazia mataifa yenyewe kama ifuatavyo. Uhabeshi hivi majuzi ilizindua reli ya kisasa, na si hiyo tu, bali kule Casablanca, Morocco, nayo imeanza kutumia treni linalokwenda kwa kasi. Na si hiyo tu, bali katika upande wa Afrika Mashariki, Rwanda imepiga hatua kubwa ili kubinafsisha sekta hiyo kwa lazimu abiria kutumia kadi ya malipo kulipia nauli. Naam, tulizungumza na wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kutoka mataifa mbalimbali barani, na waliweza kutupa semi zao kuhusiana na swala hilo zima.
Changamoto kubwa ambayo naiona ni kwamba viongozi wetu hawajaweza kupangilia vizuri namna ya kutekeleza mipango hii. Ushauri wangu kwao ni tusikurupuke tu kutekeleza mawazo haya ambayo ni mazuri. Tuweze kwanza kuzingatia athari ambayo inakuja na mabadiliko haya ambayo inamuaffect mwananchi wa kawaida. Naamini polepole ndio mwendo.
Shida za usafiri wa kijamii zinaweza kutatuliwa pale ambapo serikali itafanya kazi closely na watumizi wa usafiri wa kijamii, that is dereva na abiria, ama dereva, conductor na abiria. In this case, dereva na conductor wata make sure abiria anafuata sheria, na kufuata sheria ni kumwekea kama seat belts, of course lazima waziweke wao, ndio sisi kama abiria tufuate sheria. And also serikali pia iko na department ambayo ina monitor closely.
Binafsi naona kwamba mfumo wa mwendokasi ni mzuri sana na naona nchi yetu inaendelea kuongeza mwendokasi. Project za mwendokasi sasa hivi wanafungua phase 2. Naona hilo linasaidia sana kupunguza traffic barabarani, lakini pia kama tunaweza kupata barabara special kwa ajili ya watu ambao wana magari yao binafsi za kulipia, naona hili pia linaweza kusaidia situation ilivyo sasa hivi.
Haya basi, tuangazie taarifa nyingine za kimataifa kuhusu biashara. Kampuni ya umeme ya Eskom nchini Afrika Kusini ina malimbikizi ya deni ya dola bilioni 30. Waziri wa fedha Tito Mboweni ameitaka Eskom isitegemee serikali kuiokoa, ila iangazie kuchangisha hela kutoka kwa wawekezaji wa kimataifa kupitia hati ya dhamana ya euro. Kampuni ya kitaifa ya madini huko nchini au nchi ya kidemokrasia ya Kongo Imetia sahihi mkataba wa kugawanya mapato na kampuni moja ya Kichina, Hong Kong Excellent Mining Investment. Kampuni hiyo ya Kichina inatarajiwa kulipa marupurupu ya kutia sahihi mkataba takriban dola milioni 40. Mkataba huo unahusu uchimbaji migodi katika maeneo ya Kingamyambo na Kila Musembo katikati mwa nchi hiyo. Na Tanzania inatafuta wanunuzi wa mahindi yaliyosalia katika maghala yake yanayokadiriwa kuwa tani milioni 4. Shirika la Taifa la Kuhifadhi Nafaka linatarajiwa kuhifadhi tani 200,000 za mahindi na kutafutia soko mahindi yaliyosalia katika mataifa jirani ya Kenya, Sudan Kusini, Malawi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye, roboti wasaidia pakubwa kufanya jiji kuu la Togo kuwa kielelezo katika usafi. Tutakujuza mengi muda usiokuwa mrefu. Naam. Je, wajua kila unapoperuzi mtandao na kujisajili kuyafuatilia makala hasa ya YouTube unamtajirisha mtu? Jarida la Forbes limetoa orodha ya nyota wa YouTube wenye kupokezwa hundi nono kwa kuwavutia wasajili wengi zaidi wanaowafuatilia. Amini usiamini, bwana mdogo mwenye umri wa miaka 6 amevuna kipato cha juu zaidi kutoka YouTube, nacho ni dola milioni 22. Ryan ni mchambuzi wa vitu vya watoto kuchezea kwa jina Ryan's Toys Review. Ana wasajili zaidi ya milioni 17 kwenye mtandao wake. Jake Paul naye aliibuka wa pili na dola milioni 21.5. Ana uraibu wa kuzungumzia maisha yake na mada nyinginezo zenye utata. Cassper Lee kutoka Afrika Kusini naye anavutia zaidi ya watu milioni 7. Hupokea takriban dola 350,000 kwa mwaka na thamani yake inakisiwa kuzidi dola milioni 2. E bwana, usisubiri ajira, mtandao uko wazi, akili kichwani. Tunajumuika naye Farhana Oberson ambaye ni mwanablogi atujuze zaidi kuhusu jinsi mtu anavyoweza kuchuma mtandaoni. Vizuri sana kukutana nawe Farhana, tueleze mwenyewe uliweza vipi kujijenga mtandaoni?
Asante sana. Wajua ukitaka kujijenga kwa mtandao, unajiangalia first interest yako iko wapi.
Naam.
Unapenda kupika, unapenda kusafiri, unapenda kufanya nini? Hapo kisha una build your social media, si ndio? Kila kitu unachofanya utabaki kwa hiyo niche yako. Sasa mimi yangu ni kusafiri, napenda sana kusafiri na chakula. Utaona video zangu na picha zangu nyingi ni chakula na kusafiri around.
Kila unapotafuna unaweka kwenye mtandao.
Yeah.
Hebu nieleze vijana wanawezaje kujitilia fora katika mtandao? Wengi wanasema kuna pesa huku, lakini wataingiaje?
Wajua sio rahisi na sio ngumu. Bora ni uwe na passion, unataka kuifanya na uko na subra. Subra pia ni sawa, maanake sio utaanza leo kisha kesho pesa inakuja ya. Nachukua miezi kidogo but kuwa very consistent eh? Kila wiki kama mimi nilipoanza nisema kila wiki nitapost video mbili na nili stick to that timetable, kila wiki na post video mbili mpaka slowly slowly ika grow, ndio hivyo.
Naam, changamoto zipi ambazo umeweza kuzipokea mwenyewe na kwa wale ambao wanataka kuingia katika mambo ya YouTube na kuwa na makala yao, wanafaa wajitayarishe vipi?
Mwanzo kama nilivyosema utaangalia ile niche yako, unapenda kufanya nini. Ukishajua unapenda kufanya nini, utaanza tu. Na watu wananiuliza, lazima nikuwe na kamera kubwa ama nini? Hapana, mimi nilianza tu na simu yangu. So utaanza with what you have. Kuna simu, uta open account, Google, fanya account yako ya YouTube. Uanze tu, uko na simu, uko na kile unachopenda kufanya. Utaanza na pia utaanza na zile vitu ambavyo uko nazo for free. Maanake vitu zingine labda ni a bit expensive. Eh? Kama mimi nilipoanza nilianza na tu Mombasa, Mombasa kulikuwa nini free. Naenda Lighthouse, nachukua video hapo.
Naam.
Maana kila mtu anaenda Lighthouse, ndio? Sasa hivyo pole pole ina grow.
Asante, asante sana. Najua Farhana wewe ni mwanablogi na hutakoma kama sitakusimamisha. Haya basi, nchi ndogo ya Togo ambayo inamiliki mojawapo ya bandari kubwa eneo la Afrika Magharibi ina uwezo mkubwa wa kuwa taifa linaloongoza barani Afrika katika kubadilisha taka na kuifanya iwe na manufaa. Vijana wabunifu katika mji wa Lome wanatumia vifaa vikuu.
Usia ni mmoja wa wajasiria mali wapya wanaoona taka ya plastiki kama mtaji wa biashara nchini Togo.
This is plastic.
So we print it with the 3D printer.
Nimetengeneza hii kutoka chapa ya 3D, plastiki iliyoko miguuni na mikononi. Nimejifunza kutoka kwa mtandao.
Ndoto yake ni kuwahamasisha watoto kupitia sayansi. Inakisiwa huwa zaidi ya tani nusu milioni ya vifaa kuukuu vya elektroniki huwasili hapa kupitia bandari ya Lome kila mwaka, kuanzia simu za mkononi na kompyuta hadi televisheni na majenereta. Na tamaa ya kufuata teknolojia mpya zaidi imezua soko kubwa hapa kwa wanaotaka kununua vifaa kuukuu vya elektroniki kwa bei nafuu. Lakini tumearifiwa kuwa zaidi ya 80% ya vitu vinavyoingizwa na kuuzwa katika masoko kama haya havitumiki tena. Na mara nyingi vifaa ambavyo haviwezi kutumika vinaishia katika majalala kama haya katikati ya mji. Na hebu tazama, hapa kuna kifuniko cha projekta ambacho ukisoma kwa makini utaona nembo kuwa kimetengenezwa Ujerumani ya Magharibi. Na mfano wa wazi kabisa kwa namna Togo imegeuzwa kuwa jaa la vifaa vya elektroniki. Kwa wanaohusika kuvunja vunja vifaa hivi wanakabiliwa na hatari. Baadhi ya vitu hivi vina sumu ya lead na mercury ndani yake. Kumekuwa na jitihadi katika mji mkuu kutoka kwa makampuni madogo yanayowapa mafunzo watoto juu ya njia salama za kuchakata vifaa vya elektroniki. Katika taifa lililo na nafasi finyu za ajira, kuna fursa kubwa ya ukuaji wa kiwanda hiki. Na badala ya kuwa jaa la vifaa vya kisasa vya dijitali, Togo inayo uwezo wa kutoa suluhisho la teknolojia endelevu ya siku zijazo.
Taarifa hiyo iliandaliwa na mwanahabari Waihiga Mwaura. Na iwapo ilikupita, nchini Ghana makanisa yatalazimika kutoa fedha zaidi baada ya serikali kutangaza kodi mpya. Kwa mujibu wa MyJoy Online, kodi inatozwa mafuta matakatifu na maji ya uzima miongoni mwa bidhaa nyinginezo. Bwana, sikujua kama mambo haya yananunuliwa. Umewahi kufanya kosa kubwa ambalo pia linaeleweka kazini? Hiki ndicho kilichofanyika na Samsung tawi la Nigeria wakati tawi hilo lilipotoa taarifa mpya kwa kutumia simu ya iPhone ya kampuni ya Apple, mshindani mkuu wa Samsung. Akaunti hiyo ya Twitter ilifutiliwa mbali mara moja baada ya taarifa hizo kuzagaa mitandaoni. Na tukisalia Nigeria, Rais Buhari ameamua kuwa na mtazamo wa kuangalia mazuri kwa mujibu wa legit.ng. Ameahidi kuacha kulalamika kuhusu matatizo ya nchi yake. Kulalamika kuhusu nchi yako kunaonekana kuwa gumzo la kawaida kwa taifa, mtu akiwa na muda wa ziada. Na iwapo hujaweza kuona taarifa zetu, nenda kwenye mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Mimi naitwa Zawadi Mudibo. Panapo majaliwa, hiyo kesho ni siku inshallah.